Kidogo bwana. Unalia nini bwana kati sherehe hapa hivi?
Nisikilize kwanza. Kama nimewatoa hapa chemba, nimekuja kuambia kitu kimoja. Bwana harusi amefariki.
Ah bwana.
Mama, ni kweli kuna tatizo.
Kuna tatizo?
Ndio.
Tatizo gani tena wakati tupo kwenye sherehe? Sasa mnalia kitu gani? Kuna nini?
Rama, bwana harusi ametoweka.
Unasema?
Bwana harusi amekufa Rama.
Kaka. Kaka amekufa? Kaka amekufa? No! Hapana! Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Hii hapa ni sherehe yake hapa. Kesho nafunga ndoa. No, no. Hapana. No. No.
Rama, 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 Rama.
Shoga yangu, kwa msiba huu wa leo, ustaajabu wa Musa kule utaona ya Firauni. Sio bure, itakuwa tu mkono wa mtu. Kwa sababu
Hivi mwanaume una akili kweli? Una akili nakwambia. Kwa nini niache mimi uende kwa wale binti? Nina kasoro gani mimi?
Kwani wewe ulitaka nini?
Nina kasoro gani mimi?
Kasoro gani?
Hauna haya eh?
Wewe unajiona nipotezea muda hapa tu.
Muda gani? Kukusimamisha hapo ninakupotezea muda wa kwenda kwa ziwani kwako unapoenda. Tuheshimiane. Kama umemfuata yule binti kwa ajili ya kuniumiza mimi, tutaoneshana. Na yule mwanamke hautamuoa. Mimi ndo nakwambia. Na utaona.
Toka huko, unanipotezea muda bure tu.
Utaona.
Halima! Halima!
Kitu gani sasa? Mama, mama, mama. Tusaidie mama. Mama. Mweke vizuri. Mfunikeni vizuri. Wewe Rama njoo. Njoo. Uncle. Samahani mara moja. Uncle Joseph, Hebu mtoto Uncle Joseph naona pale yuko busy kidogo. Shabani njoo, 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 njoo tuzungumze kidogo. Jamani, nimewaita hapa ndugu zangu. Na jambo moja nataka tulizungumze jamani. Msiba ushatokea na kila mtu anaona hali iliyokuwepo hapa kwa muda huu. Lakini hivi vitu sio vya kuficha ficha anko, tutaficha sio jipu ili kusema tulifiche jamani. Mimi naona vitu ambavyo vipo kwamba huu msiba kuna mkono wa mtu. Ndio hapo watu wanasababisha hivi vitu. Na mimi mtu nayemshuku kabisa ni mjomba babu harusi. Haiwezekani watu tunapatwa na msiba afu yeye ana relax, yani yupo kawaida tu, kawaida tu. What can I say?
Mimi jamani nina wasiwasi na huyu mjomba kwa sababu mara ya mwisho tumeenda kumuona kumwambia kuhusiana na harusi alikuwa mzito mzito sana yani.
Jamani, unajua hili swala mimi linanipa wasiwasi mkubwa. Yaani siku tukio linatokea mbele ya macho yangu, mbele ya mjomba kabisa. Yaani linatokea mbele ya mjomba. Unajua mimi na wasiwasi.
Jamani, mimi nachofikiri hapa hii sehemu kama kitokea tokea tayari. Lakini mimi nafikiri sisi tunajua mji wetu na kuna mkono wa mtu ndio. Lazima tutafute mganga hapa. Aje atuambie, na kama kufanyia kibaya sisi tuwafanyie kibaya vile vile. Lazima hapa mjomba asimamie, lazima wewe uangalie tutafute mganga sisi.
Anko. Hapo kutafuta mganga kucheleweshana unajua.
Mjomba.
Mimi ndugu yetu ilibidi aolewe unajua anko. Lakini watu wanafanya ukatili. Wanataka tu wamuone mtaani anazurura zurura. Sasa mimi nasemaje? Mimi naenda na yeye tunaenda kumaliza.
No.
Haiwezekani bwana, haiwezekani bwana.
Sasa hebu nisikilizeni mimi. Sawa? Naomba msilie. Naomba mniachie kazi, mimi nakwenda kuzungumza naye. Naelewa? Mimi mwenyewe nakwenda kuzungumza naye sasa hivi. Na majibu nitakupeni.
Basi tumia jambo la hekima.
Sawa. Naomba msijali, tulieni. Sawa?
Haya, haya.
Sasa unajua nini mzee mwenzangu?
Ndio.
Wewe umelionaje kwanza hili swala la hichi kifo hapa saizi?
Mimi naona kawaida kwa sababu kifo kama kifo kaumbiwa binadamu. Binadamu yote aliyo haya anaishi katika dunia hii. Ipo siku ataonja maiti. Umeona? Kwa kifo alivyofariki mimi naona kawaida kwa sababu siku zote Bwana anatoa na Bwana anatoa, Bwana anatoa na Bwana anatoa. Kwa Bwana ametoa. Ni tu vitu vya kawaida.
Unajua mimi sifikiri waze hivyo. Umeelewa? Hili swala ni la kutatanisha.
Ndio.
Nalo kama la kutatanisha, sisi unaonaje kwamba tukimtafuta mganga?
Oh. Mganga? Kwa hiyo unataka kuniambia kwa sababu ili swala lina utatanishi kwa unavyoona wewe, si ndio? Kwa hiyo ina maana huyu bwana asizikwe mpaka tunapopata mganga, si ndio?
Hii ndo maana yake.
Basi sawa.
Basi vizuri. Kwa hiyo tumekubaliana?
Ndio sawa.
Okay, basi tufanye hivyo. Sawa.
Hapa mganga.
Mganga ndio.
Unajua ndugu zangu, nimeita kikao cha dharura. Hii ni dharura. Kwenye msiba huu naona hii ni dharura. Sasa kama ni dharura mtulie niwaambieni. Naona minong'ono inazidi.
Huyu kanong'ona na huyu, huyu kasema na huyu. Sasa mnakuwa mnanichanganya, mnanivuruga mimi. Eh? Inafikia tu Achura anaongea mambo ya ajabu ajabu, anakaa pembeni anaongea ajabu. Oh, si hakuna karudi. Hakuna, yavuka na mkono wa mtu. Sasa nasema hivi, nikiwa kama mjomba na mnavyojua mimi na maamuzi, sitakiwi kupingwa. Swala ni hili
Moja.
ni moja. Hapa marehemu azikwi mpaka aje mganga, kwa sababu nyie mnavyoona Halima hapa mmemuona wapi hapa? Halima yuko wapi? Eh? Mnafanya Halima amechanganyikiwa, mtoto wa watu kaenda kuzimia, na mnajua kabisa Halima alikuwa na matatizo yule, alifeli figo zote, hakuwa anakufa yule. Tukajitahidi, tukajiongeza, tukazunguka huku na huku, akapata figo ya mgebuka, ndio saizi anapumua mtoto. Eh? Lakini sasa minongono inakuwa mingi. Sasa nasema hivi, mganga hapa ndo tutajua hatima ya mazishi. Sawa?
Sawa.
Haya, tawanyika. Ya, kila mtu aendelee na shughuli zake.
Piga magoti. Mimi kidogo. Mama ndabala. Mama ndabala ndabala ndabala. Tena huko. Ndabala. Ndabala ndabala. Ya. Timama tena kidogo. Timama kidogo. Ngoja tumuite Dino akizongoze wa.
Kiliwanzenza, kilimayae, kali kali bonge. Kiliwanzenza, kilimayae, kali kali bonge.
Kiwanzenza. Kiwanzenza.
Kilimayae, kali kali bonge.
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 Kiwanzenza.
Inoka kidogo, inoka kidogo. Cheka kilima yai tu yani. Wow.
Kilimayae, kali kali bonge.
Kiwanzenza.
Kilimayae, kali kali bonge.
Kiwanzenza.
Sasa. Kaya. Ai. Twapi sasa? Twapi ah? Aya. Yule nani nani? Wow. Aya. Ai. Ah. Ai wai. Ye familia mbili iko hapa.
Sisi hapa wote hapa.
Watu wawili mko hapa.
Sisi wote tuko hapa.
Mko hapa. Aya.
Kilimayae, kali kali bonge.
Kiwanzenza.
Kilimayae, kali kali bonge.
Kiwanzenza.
Kilimayae, kali kali bonge.
Kiwanzenza.
Bwana kubwa, wape vijana kwanza waingie ndani kidogo. Ingie ndani. Wow. Wow. Aya.
Pata pata basi.
Oh. Gosh.
Ay, ay. Oh. Ay, ay, ay. Oh, habari ya maka na maka.
Nzuri.
Babu yenu hapa naongea. Nachongea niwaambie kitu kimoja kizuri zaidi. Kweli mji ni mbaya, mji una matatizo, mji una vita tena wa kila aina. Umeelewa?
Sawa.
Sasa
Ndio.
huyu kidume kweli amekufa.
Ah, ndio kafa.
Kidume amekufa, na kama amekufa kidume hakuna budi, yeye amekufa kwa uchawi, hakuna kitu kingine zaidi.
Uwe.
Amekufa kwa uchawi.
Ndio.
Alafu mimi ni mtu mbaya sana. Kwanza maiti yenyewe iko
Maiti ipo, tumefungia kabisa.
maifungia, hajaigusa mtu yoyote.
Hajagusa mtu. Hapana.
Sasa nitengeneze krobatiki niilete hapa au tukaiangalie?
Ah, tukaangalie.
Inabidi tuifuate kule kule kama kuna uwezekano.
Haina shida, ngoja tuangalie kwanza. Umeona sasa? Na hapa naangalia mwili wenyewe, hichi kidume kimeuliwa na kijana mkubwa, mtu mzima ndo alioua.
We.
Ina maana yeye sio hivyo, tunataka kuua nyumba nzima, familia ya kikeni na kiumeni, lakini ameangalia akasema ngoja niondoe huyu.
We.
Tumeelewana nachongea?
Ndio.
Sasa hiyo maiti
Iko nyumbani imefungiwa kabisa.
imefungiwa kabisa. Je, yeah, ushaigusa gusa mkaiangalia au hamjaigusa?
Hakuna.
Hamjaigusa eh? Sasa kama hamjaigusa twendeni huko huko. Twendeni huko huko au nitumie krobatiki zangu niilete hapa.
Hapana. Hapana.
Si mshakunywa uji au bado?
Ndio tumekunywa.
Maharage 40 mmepanga?
Tumekula. Ndio.
Basi twendeni huko huko.
Sawa.
Umeelewa? Haina shida.
Kwani mganga msemaje?
Yaani ni makuu. Yasadikika kwamba kijana akauliwa na mtu mzima.
Mzima?
Ndio. Na uajabu uliopo, yasadikika kwamba ni ndugu kabisa wa kijana.
Mimi na mashaka kwa sababu toka ni mjomba wake. Mjomba wenu ni mzima. Sawa sawa sawa. Nafikiri tusipoteze muda. Twende huko
Sisi tungewafuata, tunaona wameelekea huko huko.
Tunatoa leo, tunatoa. Toa. Tunatoa jamaa, tunatoa. Toa.
Leo tunatoa. Toa. Tunatoa. Toa. Tunatoa leo tunatoa. Toa. Tunatoa jamaa tunatoa. Toa. Leta maana hiyo.
Mganga, nimesikia umeongea kwamba aliyemuua bwana harusi ni mtu mzima tena mwanaume.
Ndio.
Ila ninachokijua kwamba mimi aliyemuua bwana harusi ni mpenzi wake wa zamani.
Wameshirikiana na uchawi kumloga huyu bwana mkubwa. Hilo jambo sio la kukaa kaza wanajadili, au na mwenyewe mwanga. Twende tukatoa uchawi ndani. Twende tukatoa uchawi. Takuwa mwanga na wewe.
Mjomba, mimi nimekuta hapa nimeona ndani tusingeelewana. Mimi natoa ushauri kwamba marehemu toka afe hivi ni siku ya pili.
Ndio.
So ushauri wangu ni kwamba apelekwe hospitali akafanyiwe uchunguzi zaidi.
Ni kweli. Maana unaona kabisa hali yote inaweza kubadilika hapa, inaweza kaanza kunuka. Kwa hiyo unachotaka wewe tumpeleke hospitali, si ndio?
Ndiyo.
Basi sawa, tutafanyaje bwana, kwa sababu jambo limetokea, yote inawezekana. Asante kwa ushauri wako, tulifanyie kazi hapa.
Haya, asante mjomba. Toke ndani.
Mwanje mwanje kwanza tutambike makongo. Mwanje mwanje kwanza tutambike makongo. Mwanje baba kwanza tutambike makongo. Mwanje mwanje kwanza tutambike makongo. Mwanje mwanje kwanza tutambike makongo. Mwanje baba kwanza tutambike makongo. Yeah, mwanje kwanza tutambike makongo. Mwanje mwanje kwanza tutambike makongo. Mwanje kwanza tutambike makongo. Mwanje mwanje kwanza tutambike makongo. Yeah, mwanje bado tutambike makongo. Mwanje mwanje kwanza tutambike makongo. Mwanje mwanje kwanza tutambike makongo. Mwanje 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 tutambike makongo. Mwanje mwanje kwanza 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 tutambike makongo. Tutambike makongo. Mwana mwanje kwanza tutambike makongo. Kwanza tutambike makongo. Haya bwana, haya kwanza tutambike makongo. Bwana dini we kwanza tutambike makongo. Ye kwanza tutambike makongo. Haya mwanje kwanza tutambike makongo. We bwana we. Njoni mlangoni nielekeze jambo hapa. Ya. Simameni hapo. Simameni hapo. Unaona dawa hii? Simama hapo juu, unakuja wapi? Umeona dawa niloweka hapa? Sasa mnielewe kitu kimoja. Nishatega hapo. Umeona nilivyotega eh? Hapa atapita mmoja mmoja. Kama kuna mtu ambaye aliyoshiriki kuweza kumuua yule bwana mkubwa, basi atadondoka hapa hapa na atakufa. Tumeelewana au bado?
Tumeelewana eh?
Ndio.
Nadhani tumeelewana hilo jambo. Weze petombenga mkwaju ngoma. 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 Oanga watatu koma. Oanga watatu koma. Oanga watatu koma. Tombenga mkwaju ngoma. Tombenga mkwaju ngoma. Oanga watatu koma.
Maepe.
Sasa tumeelewana? Mchawi naona anajichenga chenga, anakimbia kimbia, anakimbia kimbia, lakini bila kuwa na wasiwasi tutamkamata. Tumeelewana? Kwa sababu kila tukitega yeye anajifanya anatokea huku anaingilia huku, kila tukiweka dawa hii anatokea huku anaingilia huku, bila kuwa na wasiwasi, kila kitu kitakwenda sawa. Umeelewana eh? Sepeto mbenga mkwaju ngoma. Sepeto mbenga mkwaju ngoma. Oanga watatu koma. Bwana kubwa, bwana kubwa, bwana kubwa.
Na
Tupite hivi hapo bwana kubwa, tutakutana nyumbani.
sawa.
Chukua kabisa viatu vyako. Chukua viatu vyako kabisa. Wazapato mbenga mkwaju ngoma. Tombe tutakutana nyumbani huko eh.
Ndugu zangu, kwanza poleni sana na msiba. Kulingana na utaratibu wa hospitali ni kwamba tulipochukua mwili na kwenda kufanya vipimo, tumebaini kwamba marehemu amekufa kutokana na ugonjwa wa malaria. Alikuwa na malaria sugu pamoja na UTI. Huo ndio ugonjwa uliosababisha marehemu amefariki.
Mwongo. Yule amekufa kwa nini? Kwa jini uchawi.
Hii inasikitisha sana, na ndio maana serikali inatoa utaratibu wa watu kuzingatia kutumia chandarua na kuiogopa sana malaria, kwa sababu malaria ni ugonjwa ambao ni ugonjwa hatarishi pia. Endapo utazembea unaweza ukakuondoa duniani, na hichi ndicho kilichotokea kwa marehemu. Sisi ni hospitali na tunaenda kwa vipimo.
Malaria ya dawa ipo, ila yule amekufa kwa uchawi.
Ndugu zangu, matumizi mazuri sana ya akili husababisha mtu aweze kung'amua ni kipi kinabeba miwani kati ya pua na sikio. Na ujinga ni kupanda ujinga ukaota. Kwa maana ujinga, una ujinga wa kutokujua ujinga wako, huo siku zote huwa sio ujinga, ila ujinga wa kujua ujinga wako alafu kwa kukumbatia ujinga ni ujinga zaidi ya ujinga wenyewe. Nilichokifanya hapa kumleta mganga wa kienyeji kupiga ramli, huyu amesababisha ramli chonganishi. Matokeo yake mnaanza kuangalia na familia kwa familia.
Wewe hata mimi usibishane na tunguli zangu, usishindane na vitabu vyangu na vioo vyangu. Mimi nina vipimo vya kila aina, nikajua uchawi na unaloga nini. Mimi naweza nikakupiga malaria afu kasema ugonjwa wa malaria, kumbe uchawi tu. Yangu utakuja kufa
Lakini si kweli kwamba mgonjwa kafariki na uchawi. Sisi tunaelewana vizuri, limetokea tu. Kwa hiyo mkiendekeza waganga kama hao, matokeo yake mnasababisha taharuki katika familia.
wewe utakuja kufa, utakuja kufa mdogo wangu. Mimi chifu Kongo kofa mzee,
Nafikiri tumeelewana ndugu zangu. Tena waganga chonganishi kama hao.
utarogwa. Nitamtoa sasa hivi mamako. Toa hapo wako. Funga nyota, funga nyota. Wewe unakuja kwa matendo yako kuisha. Baba nakufunga hivi sikiliza. Weka mtoto.